Umeloa baba na mwana, mbona mwenzio kama kaloa vile?
Ah, lazima uloe, maana nasikia tena hamsa huko.
E, nasikia hamsa mkono, nimetoka hapa nje nasikia kelele huko. Hii shughuli bana wameifanya sio shughuli ndogo.
Wanasema ni mwendo wa tano tu mwaka huu.
Ah, mtani kweli amejipanga. Mtani nimemuona kajipanga kwenye ligi, kajipanga kwenye klabu bingwa. Kwa hiyo sasa sijajua maana si kwenye klabu bingwa huko bado hatujajaribu kutia mguu. Sasa sijajua na sisi huko itakuwaje.
Hamjaanza bado. Vipi? Mbona kama unamuogopa vile?
Ah, simuogopi ila naona competition ipo kubwa. Competition ipo kubwa kwa sababu namuona kabisa mtani anapoenda anaenda pazuri.
We.
Amejipanga, naona kila mchezaji anaoingia ni mchezaji wa moto, anayetoka unaona kabisa kwa nini yule katoka. Umeona bado unazidi kuona kabisa kwamba hii Yanga ni Yanga nyingine.
Bana mwana unakubaliana naye?
Da.
Kasema hii Yanga ni Yanga nyingine, inamtia pressure. Akitoka mtu akiingia mtu.
Ya, unajua mpira ni kitu cha wazi. Naamini kila mtu anaangalia na anaenjoy. Kwa kweli bwana, lazima tukiri. Kweli wenzetu bwana.
Nyinyi mmekili.
Ah, hili tumekiri.
Mmemsujudia mbona mmemwangukia nyinyi?
Ah, kumsujudia hatuwezi kumsujudia ila tumekiri mchezo aliyoucheza.
Mmekubali mziki wa Gamondi.
Gamondi kocha, wamempata kocha. Gamondi namfananisha tu na kocha wetu Robertinho kwa sababu level zao ni level kubwa, kwa sababu Gamondi kaja juzi tu kajua namna kukipanga kikosi. Tulikuwa tunafikiria namna kama Gamondi akija ataanza upya na kikosi cha Yanga, lakini kama kaendeleza mwendelezo umeendelea. Tulijua pia Mayele anaweza akasababisha Yanga ikashuka, lakini Yanga haina striker, ina striker Clement Mzize na Msonda na huyo si na alofunga goli leo Hafiz Konkoni, lakini namuona Mzize ndo kama ka take over nafasi ya Mayele. Ah, maana goli alofunga leo kapiga mbichwa huo.
Lakini wanasema bado kumekuwa na changamoto kwa upande wa mshambuliaji kwa klabu ya Young Africa. Hii pengine labda itaenda kuwanyima nafasi ya kutengeneza hatua nzuri katika michuano ya kimataifa.
Hapana, naona kama wamejipanga. Unajua mchezaji yoyote anaocheza kwenye zoni ya mbele pale wa Yanga yoyote anafunga. Sababu kama mechi iliyopita kila mchezaji kafunga goli lake. Na naamini hata mechi hii kila mchezaji kafunga goli lake. Kwa hiyo hapo unajaribu kutafuta striker nani, midfielder nani na una beki nani, yani wote ni wafungaji. Wana sehemu nzuri ya ufungaji, performance zao Mungu kawajalia.
Baba na mwana bwana, leo ulikuwa ni mtoko wa Maxi Day mchomeko, na namuona Nzengeli mwenyewe akafungua lango kwa kuandika bao la kwanza la mapema kabisa. Vipi moto wa Maxi, wewe mnauonaje wana Simba?
Maxi toka siku ya wananchi, kwa sisi ambao tunajua mpira tuliona kabisa kwamba yule ni mchezaji. Naamini ana kitu na wananchi wataenjoy. Na nasikia kwa taarifa nilizopata yeye ndo kafunga goli la tano la mwisho. Kwa tunampongeza, ni mchezaji mzuri. Yeah.
We, magoli mawili katika mchezo mmoja. Bwana ana hatari kama atakuja kuwakaribisha na nyinyi vingine.
Yeah, kwanza tumpongeze Ally Kamwe kwa kuweza kuhamasisha Max Day kama hivi. Kwa kweli naamini hata yeye mwenyewe akiangalia kuna kitu atakimisi Tanzania, hata ikitokea akaondoka atatukumbuka ya. Yeah.
Kwa hiyo mnawaona wapi watani wenu katika michuano ya kimataifa? Maana lengo lao kubwa ni kwenda kufika pale ambapo nyinyi hamjawahi kufika. Wanasema mwaka huu nyinyi mtaishia pale pale, pengine hata msipaguse, ila wao huu moto wao ni kuigusa ile nafasi ambayo nyinyi hamkuwahi kuifikia.
Kwanza tuwapongeze kwa hatua hii waliovuka. Pili sasa wameenda sehemu ambayo ndo klabu bingwa. Huku kulikuwa na timu ambazo kidogo hazina afya. Wewe mwenyewe umeona wachezaji ukimgusa kidogo anadondoka, mchezaji hata ukimpush anakupush yeye anadondoka yeye. Kwa klabu bingwa sasa ndio inaanza hatua ya pili sasa. Hii ilikuwa ni mwanzo. Kwa tunawapongeza. Kwa kweli wamejiandaa vizuri, wamevuka na ushindi wa goli 7. Kwa tuwapongeze kweli wamejitahidi. Yeah.
Kwa moto huu namba moja kweli unaiona katika msimamo wa ligi? Upande wa Simba?
Upande wa Simba namba moja naiona kwa sababu Simba tuna wachezaji wazuri, ila kuna namna kidogo wachezaji wetu bado kila mmoja anacheza kwa jitihada yake. Wachezaji wetu wote ni wakubwa. Umeona? Kwa hiyo kwa ligi mtani atatusamehe, ligi atuachie tu, ligi ni ya kwetu, ila mimi naomba tushindane huko mbele ya safari kwa sababu yeye alicheza sana shirikisho akafika mpaka fainali. Huku alipofika, labda nimwambie tu kwamba hii timu aliyocheza nayo quality yao naona kama ni sawa na KMC
Ah, hii ya sasa ya Djibouti.
kwa sababu mechi kama KMC kwa sababu
Kama KMC. Au kwa sababu wamefanana matokeo magoli matano matano. Ni kweli kama KMC ya sasa?
Hapana, hapana.
hapana.
Yuko sahihi kwa sababu mimi nisikilize, mpira unaonekana.
Ile KMC wale watoto wa Kinondoni ni asasi.
Kwa kweli wamecheza vizuri, isipokuwa hawa Asasi Kuna kitu yani ni pressure, yani wana pressure kiasi kwamba hata kipa kashindwa kumudu, kaumia. Unajua sometimes aibu kama hivi, kaumia
Wanasema alikuwa anakimbia kubeba matokeo makubwa.
Hapana, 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 kaumia tu
Kaumia.
Kweli kaumia pale?
makusudi, ile ni makusudi, makusudi. Yeah.
Ile Pacome kasababisha.
Yaani kaumia au ni kwa makusudi?
Makusudi yale.
Yale ni makusudi ya Pacome, kaona atadhalilishwa tena kwa mara nyingine. Pacome, narudia tena kusema, ni mchezaji mwenye quality ya juu. Quality ya Pacome ni iko juu zaidi. Namuona sehemu nyingine kabisa. Akitoka hapa itakuwa kama Mayele. Watamuuza kwa tabu, watampeleka tena huko mbele, watapata tabu kutafuta type ya mchezaji kama Pacome. Alafu unajua ni kwa nini nimezungumza kwamba wana quality ya KMC? Mawinga wao, mastriker, namna wanavyocheza ni vile vile. Huwezi kutofautisha kabisa. Kama uliangalia vizuri mechi ya KMC na mechi hii, huwezi kutofautisha. Kama KMC kina Tepsi Evans walikuwa wanafika mpaka mbele, wanapiga chenga, wana uwezo vizuri wa kumiliki mpira, dribbling safi, umeona, lakini uwezo wa kufunga walikuwa hawana. Ndio maana nawaona tena hawa vile vile wana uwezo wa dribbling, yani mawings wao ni wazuri sana. Midfielder wao wazuri, umeona, lakini hawana finishing good, umeona? Finishing yao inawezi kuwa quality zaidi. Ndio maana nikafanisha kidogo na KMC. Pia wanacheza under pressure. Walishajua kabisa Yanga mechi iliyopita cheza KMC kawafunga 5, kwa hiyo kuna ile pressure kidogo imewapanda zaidi. Ndio maana nawaona kabisa kwamba wameshuka kiuwezo wao wa kimpira, umeona? Ndio maana wameruhusu magoli 5 tena leo kwenye lango lao. Kwa hiyo wamempa nafasi nyingine Yanga, lakini Yanga walijua kabisa huku ni klabu bingwa, sio shirikisho. Hapa wamepita, wanakutana na Al Merrikh, Al Merrikh.
Al Merrikh Sudan.
Kwa hiyo ya Sudan, El Merreikh ya Sudan.
Elmeleki ya Sudani.
Kwa hiyo huko wanapoenda tena sio sehemu ya mchezo mchezo. Kwa hiyo kama wako serious na klabu bingwa, wakaze hiyo sehemu ambao wanafika sasa hivi. El Merreikh wale ni wazuri. Kule ni Sudan, sio sehemu ya kuchezea.
Sasa neno moja la kumalizia, umewashuhudia watani na hisi mechi ya KMC mwenyewe umeielezea ulikuwepo, na mechi hii ya Asas ya Djibouti mwenyewe umekuwepo, tano zimesambaa. Ukiwaangalia leo mara kesho tumeamka wakasema Yanga na Simba wanakutana tena, nani anawinda? Nani anawindwa?
Kwanza kabisa uwaga dabi haina mwenyewe, hilo la kwanza. Alafu cha pili kabisa, kwa namna wanavyocheza Yanga na namna wanavyocheza sisi Simba, naamini dabi itakuwa ngumu zaidi. Hapo ni ngumu sana kusema kwamba bingwa atakuwa nani. Japo sisi tunaweza tukasema sisi tunaweza tukashinda. Umeona, kwa sababu ni timu yangu, navuta upande wangu kwamba sisi tutashinda. Lakini tukizungumzia kimpira, dabi hiyo itakuwa ngumu. Yaani hata tukikutana msimu huu, dabi ya msimu huu itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana. Kama sitamfunga yeye 5, anaweza akanifunga mimi 1, 2, 3 na kuendelea.
Kama hujamfunga wewe ngapi?
Kama sijamfunga yeye 5, kama sijamfunga yeye 5.
Mzaramu njoo, Mzaramu njoo.
Huyo anaota mchana huyo.
Mzaramu njoo.
Tunakaa wote hapa, tunakaa wote.
Amesema hivi.
Anasemaje?
Kwa Yanga hii aliyoiona humu ndani. Lakini hata kama amke kesho ambi wakutane na wao, yani nyinyi mkutane na wao. Kama hajawafunga nyinyi tano basi nyinyi mtajiambulia
Anajizima data huyo. Kwani Tanga kuona? Tanga kuona. Siingia dirishani katika ukumbini huyu. Alikuwa wewe si ulikuwa hapo Tanga? Si uliingia dirishani kutoka ukumbini?
Ngoja tuzungumze mpira, tunazungumza mpira.
Na sasa tunazungumza mpira vile vile.
Tanga ipi?
Tanga vipi? Si kwenye
Tanga ipi?
Anasema kwenye ngao.
ngao ya jamii?
Ngao ya jamii nani kachukua ubingwa?
Nani? Kuchukua ubingwa ni kitu gani?
Yeye ndo alichukua ubingwa, anasema kwamba yeye ndo
Mbavu zangu, mbavu zangu. Zile si mbavu zangu, mbavu zangu tu. Mpira ucheze. Kwa dunia ikuona Kenya, Tanzania, Malawi wote wameangalia ile game.
Nashukuru bwana.
Sijui umenielewa?
Nashukuru.
Wewe unakuwaje bwana? Wewe cheza mpira.